Sasa tunaingia kwenye sala ya kuombea kabla ya kuanza kwa safari,
Baadaye tunaendelea na safari. Kama unavyojua, Mungu ni mwasisi wa uhai duniani.
na anayetoa swala hili ni Mheshimiwa Askofu Gwajima.
Uhai unatoka kwake na baadaye uhai unamrudia yeye. Biblia inasema kwamba kwa kuwa roho itamrudia Mungu aliyeitwaa, na mavumbi yatairudia ardhi ambayo kwayo itolewa. Na Mungu akasema, u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Nyakati kama hizi zinapotokea, sio nyakati za huzuni sana kiroho, ni nyakati za huzuni kimwili, kwa maana kwamba mtu mliyemzoea hamko naye. Lakini kwa ufupi ni kwamba huyu mtu amehamishwa kutoka mji wa duniani, amehamia mji wa mbinguni. Anakuwa ni yule yule, lakini kilichotokea ni kwamba amehama mji. Alikuwa anakaa London, sasa yuko New York. Alikuwa anakaa mji wa duniani, sasa yuko mji wa mbinguni. Na ni maneno ya faraja sana mtu anapokuwa anamjua Mungu halafu akahamishwa kutoka mji wa duniani akaenda mji wa mbinguni. Ndugu yetu Mheshimiwa Balozi John Kijazi amehamishwa kutoka mji wa duniani amehamia mji wa mbinguni. Kwa namna ya roho tunatakiwa kushukuru, amemaliza kazi yake vizuri, ameitumikia nchi yake. Kwa namna ya mwili ni huzuni, lakini ni vizuri kukubali kwamba watu huishi, baadaye hurudi kule walikotoka. Basi tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana tunapoanza safari ya kuelekea Karimjee na baadaye kuelekea mwisho wa kuhifadhi mwili wa ndugu yetu. Tunaomba faraja kwa ajili ya watu wote, faraja kwa ajili ya mama aliyeachwa watoto, faraja kwa ajili ya taifa, faraja kwa ajili ya kila mtu. Tunapoondoka Mungu, tunaomba utufunike kwa damu yako, utuzunguke na utuhifadhi. Asante sana kwa sababu ya zawadi hii kubwa ya Mheshimiwa John Kijazi uliyetupa kwa miaka mingi. Na Mungu umeitumia wewe zawadi hii, ilikuwa ni chombo chema katika mkono wako. Na sasa imekupendeza wewe uichukue zawadi hii uirudishe kule ilikotoka ili ikae na wewe. Tunakushukuru sana na amuru roho ya faraja imvamie kila mtu asikie amani na faraja. Ninaamuru roho ya uoga na hofu itoke katika nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uko pamoja nasi na wala hutatupungukia wala hautatuacha. Asante kwa sababu haya yote yamefanyika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.